Naibu Rais Rigathi Gachagua amekariri mpango wa serikali wa kuimarisha uhusiano wa kimataifa na washirika wake. Ametaja kuwa Kenya ni nchi yenye mazingira thabiti kwa wawekezaji na kusisitiza kwamba mikakati kabambe ya kuimarisha mazingira ya kuendesha biashara imewekwa. Gachagua aliyasema haya alipomwakilisha rais kwenye hafla ya tuzo za African Tech Challenge ambazo zimefadhiliwa na AVIC. Gachagua alipongeza shirika hilo kwa mikakati hiyo ambayo anasema inaimarisha ujuzi na wa masuala ya kiufundi kwa wanafunzi wanaofanya kozi hizo nchini.
I want to confirm Kenya remains the destination of choice for investment. We want to invite investors from China and across the world to come to this beautiful country that is secure, that has a friendly environment, to come and invest here. This is a peaceful country that is anchored on democracy, the rule of law, and very sound systems to make sure that all businesses here are secure. We have, as an administration, given clear and categorical instruction to our cabinet secretaries and the principal secretaries to make it easy for any investor from anywhere in the world to come and invest here.
Mtazamaji, kwa taarifa hiyo hatuna la ziada. Tunasema asante sana kwa kuandamana nasi.